Hatuhitaji chama cha CCM. Hiyo ni X, hiyo ni X. Samia, wewe na huo waziri wako mpumbavu, huyo waziri wako sijui nani nani. Wewe waziri unatuhesabia magari yaliyochomeka. Wewe waziri unatuhesabia sheri za mafuta zilizochomeka. Hatujakataa. Mulisema tulichoma sheri za mafuta, yes. Mumesema tulichoma magari, hakuna shida. Sasa na sisi tunadai hivi, tunazungumza hivi. Tarehe 9 turudisheni ndugu zetu waliokufa. Turudisheni ndugu zetu, msituhesabie idadi ya ndugu zetu waliokufa. Na sisi vijana kama Gen Z tutachanga hela, tutawajengea sheri za mafuta. Na sisi vijana tutachanga hela, tutanunulia magari, maana hela ndio kila kitu. Hatujaishiwa, hatujaishiwa. Pesa iko Tanzania, kuna dhahabu Tanzania, kuna migodi Tanzania, kuna madini yote Tanzania. Tutachanga hela, tutawanunulia hayo magari, tutanunulia hizo sheri, tutawajengea hizo sheri, tutawajengea hizo sheri. Rudisha miili ya vijana wetu waliokufa, rudisha miili ya vijana wetu waliokufa. Either you want it or you don't want it. I'm talking English, I'm talking English. You want it or you don't want it. Tumezungumza hayo, tunazungumza hayo. Samia tunasema hivi, mumedai tulichoma, narudia in capital letter, narudia in capital letter, narudia in capital letter. Ni hivi, Samia, umesema tulichoma magari yenu, umesema tulichoma sheri za mafuta, hatujakataa. Na sisi tumesema rudisha ndugu zetu waliokufa tuwazike. Tutajie idadi za watu waliokufa, tutajie idadi za watu waliokufa.
Wewe polisi kama nani? Wewe kama nani? Wewe mwanajeshi kama nani? Wewe mkuu wa mkoa kama nani? Mkuu wa wilaya kama nani? Kuja kuzuia maandamano ya 9 Disemba kama nani wewe? Wauaji wakubwa nyinyi, hatuwatambui. Tarehe 9 Disemba tunakuja kudeki damu za ndugu zetu na tunataka mtukabidhi miili ya ndugu zetu. Kama kina nani nyinyi, mtuulie ndugu zetu alafu mje kuzuia maandamano? Hamna haya, hamna aibu, mmejaa damu za watu kwenye mikono yenu alafu mnakuja kuzuia maandamano. Kama kina nani nyinyi, kama nani? Tunatoka 9 Disemba na mtatukabidhi hiyo miili mlioiyeyusha kwa gesi. Hayo makaburi ya halaiki huko mtaenda kuyafukua. Tunataka miili ya ndugu zetu. 9 Disemba we are coming, tunakuja, tunakuja kama mazombi. Maandamano yetu yatakuwa ya amani. Taarifa mnazo, mnajitoa ufahamu, hamna taarifa, mnakuja kuzuia maandamano. Tunakuja, tunakuja, jiandaeni.
Tunataka mvue sidilia mkamulie matiti chini tarehe 9. Yaani tunataka mvue sidilia mkamulie matiti chini, ila ana ifike kabisa inapotakiwa kufika. Sio mkae ndani, mnakaaje ndani watoto wenu wanauliwa, mnatuambia tusitoke. Tunatoka na nyie mtoke mkamulie matiti barabarani. Tunataka pale UN matiti yafinyiwe chini. Hamkutuzaa tuuliwe. Kwani mlituzaa tuuliwe? Mlituzaa tusililie haki ya wajukuu wenu. Mnakaa ndani, tuna nchi laana iendelee, hii laana ambayo tumekutana nayo. Kwa nini mnakubali hii laana ya kuzimu iendelee kufanya ushoga na usagaji? Kwa nini mkubali nyie kama wazazi wetu? Mnakubaliana na dhambi ya Sodoma na Gomora kweli? Tunaomba hata kama hamtatumia nyie, msitumie nguvu wa mama zetu. Tunachotaka mtoke kwenda kukamulia matiti njiani, mkamue mazizi yenu, mburutie chini hata kama hayatoi maziwa, ila laana iondoke moja kwa moja. Mkifanya hivyo, na hakika hii laana inaisha Tanzania. Ndugu zangu, tarehe 9 mimi naomba mama zetu tuwaambie wakamulie matiti chini. Hatutakubali hii laana iendelee ya ushoga na usagaji. Tuko tayari kufa mpaka nchi ipate ukombozi wa kudumu. Yaani huyu mtu anakuja kutuambia live kabisa yeye ndo aliwaua ndugu zetu, alafu tunakubaliana na hili kweli na tusitoke? Hatutakubaliana na hichi kitu. Hey! Hawa wanajeshi ambao wanafirana kuma la mama wasenge hawa mikundu, na wao wamekaa nchi na bagazwa, wamekaa tu hata wananilia, yani nchi zote duniani. Si tumeona juzi ule msenge alikuja kumsapoti umama, jeshi limeenda kuchukua, limemwambia aondoke kwa urahisi. Hawa wasenge wamekaa, huyu mkunda kuma la mama yake CCM, huyu mbwa tu anasababisha watoto wanauliwa hivi. Kwanza hata sisi ni wasenge, tutaanza kudili na hawa watoto wenu kuma amayo hatukubali raundi hii.
Nauliza, hizi maiti mlizozikataza zisizikwe bado zinatumikia adhabu ya serikali ya Tanzania? Nini msiruhusu watoto wakazikwe?
Umeua. Mbona hujatuambia maiti kama umezifanya nini? Mbona hazionekani? Tunataka maiti zetu, tunataka maiti za watoto wetu. Kama wao unawatamani kuwahamisha watoto wetu katika ardhi ya babu zao na bibi zao, yani wao unaona hawana haki ya kuishi, uishi wewe na ukoo wako, basi inshallah kabla hujawahamisha watoto Mungu atajua pa kukuhamisha. Semeni inshallah. Mungu kawatoa Wamasai. Wamasai leo wanakuwa wacheza vibao kata. Wamasai leo wanasutana. Wamasai leo wanakata maviuno, wanatolewa katika ile asili yao Wamasai. Soni tutakuja kuona mashoga ya Kimasai anakatakata maviuno. Kawatoa, kawaweka Waarabu, na anataka vijana wa Tanzania pia awatoe.
Who are you?
In our country, Tanganyika, who are you?
Who are you? Are you coming? Who are you too?
You are coming in our country, Tanganyika, who are you too?
Pepo wewe. Who are you, shetani? Who are you?
Go away. Go in your country.
Who are you?
Who are you too? You are coming in our country, Tanganyika, who are you too?
Unatuambia sisi who are you? Who are you wewe?
Go back to your country. Why you disturb us?
Mwangalia na sura yake hiyo. Na shepu lake la mnazi, na shepu lake la mnazi, na shepu lake la kabati. Who are you?
Ai, imetosha, imetosha.
Hawa CCM, hawa CCM.
Au nguvu zao zishaisha. We pambana na sisi vijana, acha kujaza wazee. Kama kweli wewe ni mwanamke wa kujiamini, tia vijana mule ndani, sio unatia vizee, vizee ambao nguvu zao tayari zishaisha, wanatutegemea sisi vijana, eh? Umeua watu wetu, umewachukua mpaka umeshindwa kutupatia mili yetu tukazika wenyewe. Umeenda huko umeisagasaga, sijui umeenda umeifukia na vitu gani. Leo unakaa unabeba wale wale wazee ambao uliwaulia watoto wake na watoto wao na wajukuu zao, unaweka bungeni, unaleta bla bla za kipumbavu. Yani mimi naona pale kama vile unaimba taarabu tu. Maana mtu anasimama rais mzima, mikono anainyoosha, anaongea kama mwimbaji, yani kama anachambana. Hatutaki malaya bungeni, hatutaki waimba taarabu, tushachoka, hatuwataki. CCM mtatoka, mama yenu atatoka, na mashetani wenzio wote watatoka. This is too much. Kama unaona labda umetishia, haujatishia. Na kumbuka una kesi na kusubiria ICC. Yaani una kesi na kusubiria ICC. Kwa hiyo hiyo siku ya tarehe 9 watu tutatoka. Fanya tena ushetani wako uliofanya mwanzo. Mara hii dunia nzima inaenda kukuangalia, ndio itakapojitimizia kabisa kama huyu mama kweli ni shetani. Yaani tarehe 9 kutoka tutatoka. Hizo mbwembwe zako za kutisha tisha tu ni kelele za chura, azimnyimi tembo kunywa maji. Yaani hivyo vitisho unavyovitoa hivyo, kujaza mapolisi barabarani, helikopta zinatembea usiku mzima, hivyo ni vitisho, yani kelele za chura.
Wakati toto lake litaila lile likichwa lake moja kwa moja linaonekana chadede, anaona watoto wanajielewa, Gen Z wanajielewa. Ana matatizo sana huyu mama. Yaani mimi nimefurahi kwamba katoa ya kwake ya moyoni, na mlipoangalia pale walipokaa wale wazee, wazee inaonekana kwamba wameenda pale kwa ajili ya posho, wengi wana machungu na wengine wanadimesha. Ukiwauliza kutoka nje, kuuliza kaongea nini, pengine hata wajui ameongea nini.
Kwa Arusha tutakusanyika AICC, mahakama Umoja wa Mataifa pale. Iko Sanawari kwa chini, opposite na Mount Meru pale. Pale ndo mjini, yani pale ndo mjini kati pale. Sio umenipata? Watu wa stendi, Sanawari, sijui Mount Meru wapi, watatoka pale, watoto Wanjiru wapi, kwa Morombo, sijui Ngarenaro wapi, Levelos watakutana pale. Sakina wote wanakutana wapi? Maeneo ya pale mahakama ya AICC pale. Ni sehemu ambayo ni karibu na ni sehemu ambayo ni rahisi kuonekana na rahisi hata watu wa Umoja wa Mataifa kuwepo pale. Pale watakuja wawakilishi, manake pale kwenye ile mahakama ya Umoja wa Mataifa wanakuwepo watu wengi sana pale. Ofisi zao zinafunguliwa na tarehe 9 hiyo watakuwepo wazi pale.
Kama vile wamevutia bangi chooni. Ni hivi, unadhani akili yangu iko sawa mpaka leo? Wanatamba jiji zima la dawa, wanazunguka wanatamba, ni mijegeje tu. Zilikuwa zinarushwa kama njuku. Ni we risasi, imagine risasi inapiga nguzo, inatokea upande wa pili na inaendelea na safari. Ni ukubwa wa risasi ya namna gani? Alafu mpande hapa mwanze kuongea ongea ujinga ujinga ya kina Momadini mazee majitu mazima majinga majinga na mimi nilishawahi kuingia kwenye page ya Momadini eti anashauri mapenzi. Halafu kimwangalia ni ana miaka karibia 70, ni 60 na hivi, anashauri mapenzi. Sasa mtu kama huyo aje kutushauri nini hapa watu tuliofiwa ndugu zetu?
Mtu kama huyo aje kutushauri nini hapo watu waliokuwa wanatekwa? CCM ndo mliotupeleka barabarani nyinyi wenyewe. Msingeteka ndugu zetu. Ni bora hata mngetuibia ibia hivyo tungesema basi tushazoea. Mkaingilia mpaka uhai wetu. Alafu mnategemea tusitoke barabarani. Leo hii mnatuletea majinga majinga matutusa akina Baba Levo na jisinapu bungeni. Vinapanda hapa vijinga vijinga sijui vya kina Magasa. Mwanaume mweupe, mwanaume unakuaje mzuri kiasi hicho unapitiliza. Ujinga mtupu. Tulichopitia sisi ambao tulikuwa kwenye maandamano ni halali na ni haki yetu, tupaniki. Tumeamua tuje kwa amani na tunakuja kwa amani. Sasa tumeshaamua. Yaani kwa sababu tumeona mtu nafatwa ndani, kitoto cha mwaka mmoja kinauliwa kiko ndani. Watu wanafatwa ndani wanauliwa. Mama kama yule anakimbia, wamewapa polisi mgongo, anakimbia na watoto wake, anashonwa risasi. Dada anarudi kumlilia mama yake kwamba labda ameshtuka, amezimia. Mama, mama, amka tuondoke. Hivi mnategemea hasira kama hizo tuzipeleke wapi kumra mama zenu akina Momadini? Mnategemea tupeleke wapi? Acheni ujinga, acheni ujinga, acheni ujinga. Mmetulia ndugu zetu mna. Mmetulia ndugu zetu, mjaua wanyama. Ile yani ni bora mungeendelea kutuibia kuliko kutuua. Kuliko kutuua kumamaki. Mtu unapanda hapo umejaa UTI, umejipodoa mwanaume, unajua maduka yote ya vipodozi unapanda hapo, tushauri nini kumamaki? Unatushauri nini mtu umeng'aa kiasi hicho? Subirie waje wakukute kumamake. Hawatajali wewe ni wa CCM wala nani. Wakukute hao wakina Mafwele kama utabakwa. Watakupelekea mioto. Ujaona video wanapelekea watu mioto, utapelekewa moto. Wameuliwa mpaka watu waliokuwa na support wakina Shehe nani yule sijui Shehe sijui majini sijui takataka gani. Wameuliwa mpaka watangazaji walikuwa majumbani kwao. We nani na uzuri wako, urembo wako, mwanaume unakuwa mweupe kiasi hicho, kuja hapo unaongea ujinga ujinga. Yeah. Mnatuletea matutusa bungeni. Yeah. Utokaji wetu umetuletea hata heshima, japo wametuua, lakini umetuletea heshima. Sasa hivi sisikia na bwabwaja akina Mwijaku, sisikia na bwabwaja akina Haji Manara, sisikia akina Steve Nyerere vina bwabwaja na vimili vyao vya konyaki. Sisikii vipaji vya kina Mama Amina vimezima, vipaji vya sijui na Dogo Rema, sijui Dogo nani, sijui Dogo Pattern vimezima, vipaji vya kijinga kijinga vimezima, na tunaweka mgomo, hakuna kwenda kuangalia Simba na Yanga. Kumara mama zenu mtanunua hizo tiketi wenyewe. Asanteni, mimi nashuka, niko chini hapa.
Kutetemeka mwili, mandenge na mandawa, mara ubavu mmoja ukatoka pu. Akili inaishia pale kwamba ukishiba ubavu mmoja unatoka pu. Akili ya Mtanzania eti ukishiba ubavu mmoja unatoka pu. Vitabu vyetu hivyo, sio mimi, kwa mujibu wa kitabu chetu. Eti ukishiba wali ubavu mmoja unatoka pu kama risasi. Alafu eti unaambiwa, yani ni ujinga ujinga tu. Amtaki kuwapa wakasome mahotuba ya kina, amtaki kuwapa elimu wakasome mahotuba ya kina Obama, wasome Chinua Achebe, wasome wakina Ngugi wa Thiong'o, hayajui Matanzania yote maisha karudi baba mmoja. Sizitaki mbichi hizi, ndio mmewakomeshea hapo. Amtaki kuwapa elimu kwa sababu wakisoma vizuri watawatoa, watajua kusoma mamikataba ya madini, watajua kuangalia research, watajua kwa sababu in English vyote hivyo, kwa sababu amuwapi ile lugha. Kila siku wanapiga kelele wabunge, tubadili mtaala, amtaki. Mnawapeleka watoto wenu kusomea madini yanapatikana wapi Tanzania, wakija wanaanza kuyamiliki. Sisi ndio mmetulisha mabumunda, sizitaki mbichi hizi. Sasa hivi mmekuja na sera ya bodaboda, mmeatia upumbavu, mananchi yote yamekomea kwenye bodaboda, hayataki kuongeza tena kipato, yameishia kwenye bodaboda. Kila siku tutawaletea bodaboda 20. Libaba Levo limepeleka meza za mama ntilie, eti ni mtu ya Kigoma inagombania meza iliyotengenezwa kwa masandarusi. Pumbavu kabisa wewe Baba Levo, nilijinga. Hata ukija nenda kanishtaki popote, wewe nilijinga, unawatia ujinga wananchi, unawatengenezea mameza ya masandarusi, alafu unajifanya wewe upumbavu. Na nyie mamtu ya Kigoma ni maazabe, mamtu ya Kigoma ni maazabe, ni mazandiki, ni majinga, ni mabumunda. Mnatengenezewa meza za masandarusi, eti mbunge katoa sadaka. Meza hilo si unaweza ukaitengeneza kwa Bukube? Nendeni mziangalie zile meza, alafu anaziandika Baba Levo, alafu na mtu inagombania meza.
wakati linaweza likaitengeneza kwa buku. Upumbavu wa Mtanzania ndio huo. Mtupieni mameza yake, mtembezee kipigo, mwambieni awatengenezee vitu vya maana. Yeye anapewa hela, hela za mbunge ni nyingi mno wanazopewa, aweze kawaletea masandarusi. Mnaletewa masandarusi nyie watu wa Kigoma. Ndio maana mamtu ya Kigoma inafunza miguuni, kwa sababu ni majinga, ni mazandiki majinga, yanatoka mifunza kwa sababu ya upumbavu. Hayafundishwi hata elimu ya kuhifadhi miguu, hayafundishwi hata elimu ya kutunza miguu. Linapelekewa meza huku linafunza miguuni, limezoea kukanyaga kwenye maudongo yao ya buluu huko, si ya manjano. Kwa nini huyo Baba Levo asiwatibu miguu hiyo inayotoka mafunza? Hatukubali hawa wabunge wa hivyo, hatukubali hizo meza za 700,000 afu naenda kuwafanya watu yani Watanzania tunafanywa wajinga. Nchi ina madini, nchi ina madini ambayo yanaweza kawafanya Watanzania muishi bure bila kufanya kazi. Jana mmepigiwa hesabu hapa, madini yaliyoko Tanzania hayawezi kufikiwa yani nchi za Scandinavia zote zikijiunga zile tano hazifikii utajiri wa Tanzania. Nchi ya Uingereza wameifanyia research yani uzalishaji wa nchi ya Uingereza hauifikii Tanzania hata robo. Hiyo ni research ya wenyewe wazungu, ameileta Abiri jana kaiweka mezani. Tanzania ina uwezo wa kuzilisha nchi za Scandinavia tano tano, hatuwezi kuhitaji. Lakini leo ka nchi kamoja tuka Sweden kanatusaidia hela, wakati sisi tunaweza tukazilisha zote tano za Scandinavia. Scandinavia nikiongea maana yake kwamba Sweden, Denmark, nadhani Finland, si kuna Iceland, kuna vinchi nchi vya Scandinavia. Hiyo ndio nikisema hivyo maana yake Scandinavia ziko kama nchi tano au sita. Hebu fikiria zile nchi zote tuna uwezo wa kuzilisha sisi miaka na miaka kutokana na rasilimali zetu. Jana amefanya research Abiri, anakwambia madini ya uranium sio na madini gani, Tanzania ina 6% ya madini yake yale ardhini kwa dunia nzima, sio Afrika. Mninukuu na nukuu, kwa dunia nzima ina madini yana 6% dunia nzima. Hiyo ni research na akatupa na reference kama nendeni mkasome. Na leo kuna baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu hapa walijaribu, kumbe wanakujaga kimagendo magendo kusikiliza bunge letu. Bunge letu saizi linasikika duniani kote. Kuna baadhi mpaka wanachuo wanaosoma hapa wanasema huyo bwana anayeongea hapo ni moja katika hazina kubwa sana nchini kwetu, kama ataaminika kwa nchi endapo tukiitoa haya majizi. Makina Baba Levo limeshaanza wizi, hata halijamaliza wiki, eti linaenda kutengeneza mameza masandarusi, enda kuwadanganya wananchi wa Kigoma, na ile miananchi yenyewe ilivyo na mifunza miguuni hata haijui chochote na gombania tu. Sikilizeni, huyu ni mwanafunzi anasoma hapa chuo kikuu, siwezi kutaja jina. Amepitia tu live hapa, amenitumia tu message nikaitoa kwenye nini, kwenye ma TikTok yangu. Sikilizeni, ngoja ni play.
Vipi bana, nimeamka usiku na cheki hizi kesi za Abiri. Da, hawa kudadeki hawa jamaa inabidi waondoke bana. Yaani sisi inabidi turudi Tanzania mwanangu, tumesoma, unakaa Ulaya kufanya makazi ya kisenge haya. Hmm? Yaani hawa mtandao wa CCM aisee ni watu wabaya mno. Haya makesi ni hatari sana, yote aliyotaja Abiri niko mtandaoni na yacheki hapa. Ah, kiukweli hawa CCM wameharibu ile nchi, sio siri.
Huyo ni mwanafunzi anasoma hapa, anasomea madigrii hapa, anakuja kwenye hii bunge yetu hapa anasikiliza. Unaona, ameyachukua yale makesi ya Abiri yote, kashinda usiku na kompyuta yake, anakwambia zile kesi zote ni ukweli na zina madeni makubwa makubwa kweli kweli. Achaneni na hii bunge sasa hivi ya vijana wa TikTok, achaneni nayo. Yaani sasa hizi imepiga fimbo yote, hakuna cha mtandao wa X, hamna si Club House, tumefunika.
Tunapiga nondo zile za ukweli kwa sababu nini? Tumeshajitoa mwanga wa kufa. Tumeshaamua tuuliwe. Lakini tunaacha maneno ambayo yataishi milele. Nchi ya sita kwa madini duniani, ya sita kwa madini mengi duniani. Nchi ya sita kwa madini mengi duniani. Nitarudia na mtakereka kama nitakuwa narudia. Haiwezekani Mtanzania awe anatembeza dagaa bichi asubuhi. Kwenye nchi ya madini unatembeza dagaa bichi, unanuka samaki. Kijana wa Kitanzania asubuhi unanuka samaki. Kwanza ukiwa unanuka masamaki upati demu. Upati demu, unanuka masamaki tu masayo, upati demu. Utapata malevilevi tu, unanuka masamaki. Umaskini wa kijinga. Lingine linanoa visu tu. Kwanza kunoa visu miaka miwili tayari ngoma ya sikio imeshakwenda na maji. Ukipimwa kwa wataalamu, ngoma ya sikio imekwenda na maji baada ya miaka kiziwi. Makazi gani haya? Wewe kila siku una kelele za masikio. Huku Ulaya ukiwa unafanya kazi za kelele, tuna headphone za protect headphone, tunavaa headphone tukiwa kiwandani, tunavaa headphone. Hata ukiwa unakata kitu labda kwa drill au kwa machine, unavaa headphone, inabana lile sikio, ile sauti uisikii, inahifadhi ngoma za sikio. Sasa hao wanoa visu, hii ingekuwa live yangu ningecheka kwa mashine. Hao wanoa visu ambao hawaweki headphone, unajikuta nyie wenyewe madada mlioolewa na wanoa visu, na waona hapo juu, nyie wadada mlioolewa na wanoa visu. Ukiolewa na mnoa visu, baada ya miaka kadhaa unamsemesha mme wako asikii, unasema kaanza dharau. Sio dharau. Sio dharau ile sio dharau hiyo, tayari amekwenda na maji, amekwenda na maji, ni kiziwi. Sio dharau, kwa sababu kitaalamu unapofanya kazi za kelele unaziprotect kwa headphone special. Ingia Google hapo, angalia hizo headphone hapo, ukiingia Google utaziona za kukava sikio kwenye kazi ya kelele zipo. Sasa Bongo nani anafundisha elimu yenyewe? Ndio karudi baba mmoja. Wewe ngoma inaishia kavimba yote mapaja ti bodaboda, sizitaki mbichi hizi ti mama ntilie. Tuna akili ya ziada. Waambieni wawasomeshe Kiingereza mpaka la saba muone kama watakubali. Usome mkataba wa madini, ujue wakina Kikwete wanavyoiba, kwa sababu sitakuwa unajua ung'eng'e, unajua English. Ukisoma tu mtoto wa Kikwete amekopa ngapi in English. Sasa ngoma hiyo hamna, tunabidi tunakomea tu, karudi baba mmoja kavimba mapaja basi, mandenge na mandawa psh, kwisha, hamna ti. Tukizidisha sana elimu tunaanza kudanganywa. Kilimo cha mpunga Bama, kilimo cha ndizi Brazil, wakati una nauli, una passport, passport yenyewe una ya kuendea Brazil. Eti shuleni unafundishwa kilimo cha ndizi Brazil, wamekupa passport, ukimaliza la saba unaenda kuzilima Brazil. Kwa nini wasikufundishe Bukoba au Tarime? Unaweza ukapanda basi. Kwa nini wasikufundishe kilimo cha ndizi Bukoba au Tarime? Nendeni Bukoba muone migomba. Kwa nini tunapelekwa Brazil? Mbeya kuna mpunga, kama kuna mpunga Mwanza kuna mpunga. Kwa nini tunapelekwa Bama? Kufanya nini Bama? Kufanya nini huko Bama? Ni upumbavu. Kilimo cha pamba Sudani, wakati huko Shinyanga pamba ni ya kutema Mwanza, unapelekwa Sudani Darfur ukauliwe, ukatafute nini Darfur wakati pamba tunayo? Haya mamitaala yangefutwa, yangefutwa, yanadanganya, ni ya uongo. Unipeleke tena Brazil wakati usinipeleke Bukoba nikajifunza namna ya kulima ndizi na kuziuza. Sikilizeni sasa, sikilizeni, kwa sababu sisi tunawapamba wa Brazil. Europe nzima ndizi zinazoliwa ni za Brazil. Muulize mtu yote anayekaa Ulaya, ndio inaongoza kwa kuuza, kwa sababu tunapamba. Tungekuwa na sisi tunazipalilia ndizi zetu kuanzia shuleni, tunazifagilia huko kwa Afrika Mashariki, tungeziuza. Hakuna ndizi nzuri kama za nyumbani. Huku Ulaya huwezi kuipata ndizi kama ya nyumbani. Muulize mtu yoyote anayekaa Ulaya, uipati ile ndizi kubwa ya kuiva. Vindizi vya Brazili, hey, hey, hey. Amna.
Kuna mmoja kanikumbusha hapo, umenikumbusha vizuri sana. Kanikumbusha huyu, nilikuwa naisahau sana, supu ya ngozi. Asante kwa kunikumbusha supu ya ngozi. Supu ya ngozi. Watanzania wanakula supu ya ngozi. Amenikumbusha vizuri. Nchi ina madini, unaenda kunywa supu ya ngozi. Nchi ina maalmasi, ina mambuga ya wanyama, mabandari, unakunywa supu ya ngozi. Ngoja nifafanue supu ya ngozi maana yake ni nini. Sikilizeni, na mngekuwa mna rekodi hii mkampelekea Msigwa ingependeza. Supu ya ngozi maana yake nini? Supu ya ngozi, unaenda machinjioni, unaziomba zile ngozi ambazo zamani kipindi cha Mwalimu tulikuwa tuna viwanda. Kama mimi natoka Mwanza, kilikuwepo kiwanda kinaitwa Mwanza Tanneries. Unaenda kuuza ngozi Mwanza Tanneries, unauza ngozi unapata hela. Saizi hamna viwanda, viisha kufa, ngozi tunazila. Hosti, cheka kwa mashine. Ngozi tunazila. Kwa kifupi au kwa elimu ya haraka haraka, tunakula mokasin, tunakula Reebok, tunakula Timberland. Hiyo ni elimu ya haraka haraka. Tunakula Timberland. Hauwezi kujua kama unakula Timberland. Wewe kijana unakula Reebok. Unaweza ukaona kama nachekesha, lakini ndio ilivyo. Ndio ilivyo. Unapokula ngozi, si umekula kiatu? Ndio ilivyo, ndio ilivyo. Ukila ngozi umekula kiatu. Kwa sababu zamani sikuwa tunaziuza, unaenda na ngozi Mwanza Tanneries unapewa hela. Sasa hizi viwanda si vimekufa? Sasa hivi nasikia huko Dar es Salaam unailoweka ngozi, unanyonyoa nyonyoa yale manyoya unakula. Kwanza hayaishagi manyoya kwenye ngozi, hayaishi. Jua unakula tu ngozi tu. Unakula ngozi. Tena utalikuta lidada la Dar es Salaam au likijana linasifia, supu ya ngozi ya roho tamu. Utakuta lingine nasifia supu ya miguu. Kwenye miguu kuna supu ya kuku. Yaani kanyama kalikoko kwenye mguu wa kuku ni kale kakukanyagia. Ukikauma tu hivi cha kwisha. Kwishne, una tena nyama. Mimi nakwambia kweli. Tena ujitahidi upate kanyama kakubwa hapo ule mguu wa jogoo. Ukila mguu wa kifaranga baba, umekwenda na maji, umekula mfupa tu. Alafu nakuta mtu eti supu ya miguu, supu ya miguu gani? Una hela ya kununua kongoro tu wewe? Una hela ya kununua nyama na kongoro? Una. Tudanganye supu ya miguu, una hela. Kwa nini una hela? Hela zote wamebeba kina Msigwa. Nyie hamna hela. Mmesikia ule mgodi wa Morogoro na Mbeya wenye madini ya kutengeneza magari ya Tesla, mmeusikia. Sasa hizo hela wote zitakufikia saa ngapi? Mtakula sana ngozi. Kaeni, msipotoka tarehe 9 mtakula tena, zikianza kuisha na ngozi za ng'ombe. Wabunifu si mnawajua? Wabunifu, ngozi za mbwa yani is loading. Ngozi za mbwa is loading, kwa sababu ngozi si tunafutafuta tu. Ngozi za mbwa is loading. Zikiisha za mbuzi. Ukimkuta mwenye mtaji wake labda lori la ng'ombe limedondoka huko, na yeye kila siku ndo anatoaga supu, anacheza na kambwa, piga manukato mama, vitunguu saumu vya kumwaga kudala maasumini si manini kudalaleki, ile harufu tu wewe utakula. Ndio hivyo eba, mimi ngoja niwaache. Asante hosti, baadaye.
Hiyo basi siwezi kujua. Hiyo labda tutamuuliza Abiri kwa sababu barua zote za kuhusu maandamano tumeziweka bara. Barua zote. Barua iliyoenda kwa mkuu wa majeshi imeenda kwa huku bara, iliyoenda kwa mkuu si wa polisi bara. Mimi sijamsikia Abiri kwamba kuna barua imeenda Zanzibar, tusije tukawafanya wakala kipigo bure. Bora huku kwetu taarifa iko mpaka Ikulu. Umeona? Huku kwetu ipo. Maana amepeleka barua Ikulu, kapeleka kwa mkuu wa majeshi, kampelekea na yule mkuu wa majeshi anayekaaga na masilaha yule, nadhani na voice mnaijua. Kapeleka na huko kukava kama Vatican, Umoja wa Mataifa, tumepeleka mpaka kwenye ofisi ya Trump. Barua zote, yani maandamano tumepeleka barua balozi zote za Tanzania karibu nchi sijui 20 na ngapi. Kwa kweli barua zimeenda sehemu nyingi, zimeenda sehemu nyingi sana. Yani ina maana maandamano ni ya kimataifa, yanajulikana kimataifa. Amnesty wamepewa barua, Red Cross wamepewa barua. Barua zimetembea kwa kweli. Barua zimetembea kwa kweli. Kwa kweli zimetembea sana kila sehemu. Ni maandamano yanajulikana kimataifa. Ndio maana baadhi ya nchi kama Uingereza wamezuia raia wao kuja kuanzia tarehe 1. Nchi za Scandinavia zimezuia raia wao kuanzia tarehe 1 kwa sababu ya kupisha maandamano kwa mujibu wa zile barua walizopelekewa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 hamtaona watu tena wanakuja nchini kutokana na kwamba barua zimeenda kila nchi. Alafu nimesahau, na zimeenda barua zimeenda kwa mashirika yote ya ndege mnaoyajua yanayotua pale Bongo. Abiri kaandikia mashirika yote, Emirates sijui nini, Turkey yote, KLM yote kayaandikia barua ya mashirika ya ndege kuwatahadharisha raia msikanyage pale kuanzia tarehe hiyo. Kwa hiyo wameshatangaziwa baadhi, kama mkiingia kwenye website ya Emirates wamesema kuanzia tarehe 1 kitu kama hicho, marufuku mtu kuenda Tanzania. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Nadhani na UK mmesikia, UK wameshatoa taarifa kabisa, wao wamesema ni marufuku kwenda Tanzania isipokuwa dharura. Dharura maana yake mnajua? Mnajua maana ya dharura? Labda kama kuna Mwingereza anataka kutibiwa na manyaunyau anaweza akakimbia kutibiwa kwa mganga wa kienyeji. Hawezi kutibiwa hospitali. Hizo ndo dharura, kwamba ugonjwa wangu unatibiwa na manyaunyau, basi anaenda pale anamwambia waziri, anawahi kwenda kutibiwa na manyaunyau ni Sumbawanga huko. Hizo ndo dharura walizopewa Uingereza. Sijui kama kuna nini, mimi naona ni hivyo. Kwa Zenji naona labda kama wanania wavuke tu maji, hakuna jinsi. Umeona? Wavuke tu maji ukuaje, waongeze nyomi da kama wanania kweli ya maandamano. Mimi nadhani nimelijibu. Kama kuna lingine, kama kuna swali lingine labda mtu anayetaka kuuliza anaweza kuuliza.
Asante, uko vizuri kwa kubadilisha sauti, uko vizuri, unawanyoosha. Alichosema Anko Sama niko naye. Alichosema Anko Sama mi niko naye. Aise, umaskini uliotuzunguka wa Tanzania ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Wewe imagine umelala asubuhi saa 12 mtu linapita wai matembere eh? Na analizika na hayo maisha kabisa. Wai sijui mchicha mwiba asubuhi asubuhi saa 12 kwenye madirisha ya watu. Na hao wote hao wanaohangaika hivyo wanaungua jua hivyo hao wanaouza biashara zisizoeleweka. Mengi yamejazana CCM, mengi yamejazana mle CCM. Kule kusini nilishawahi kupatembelea mikoa ya Mtwara kule.
Wana kitu wanakiita upupu. Asubuhi asubuhi upupu na panya. Wai samaki mchanga. Yaani sasa unajiuliza hawa watu wana korosho. Hawa watu wana gesi. Lakini wamekutana na umaskini umewazunguka. Yani hawa wanaouza biashara mbovu mbovu wengi wamejazana CCM. Na narejea kauli yangu kila siku ambayo nawaambiaga, kila familia lazima iwe na lijinga limoja. Jana Habili kathibitisha. Hebu nipigie makofi. Kila siku nilikuwa naimba hiyo kauli. Hebu nipigie makofi kwanza host. Walioko hapa wanajua kila siku nilikuwa nikiimba huo wimbo kwamba kila familia ina lijinga limoja na linapendwa na wazazi kuliko watoto wengine. Sasa ukiakusanya hayo majinga kila familia yote ndo yamejazana CCM. Ndo yamejazana CCM na yanapendwa. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu huwezi kupakiwa kwenye lori. Unapakiwa kwenye lori halina hata madirisha, huwezi kuona hata pembeni miti. Yaani kitu utakachoona nje labda mawingu. Alishawahi kusema Anko Sama. Yaani lori labda uone mawingu, huwezi kuona miti pembeni wala gari unazopishana. Mimi na akili zangu timamu. Mimi na akili zangu timamu nibebe kwenye lori au kwenye trekta. Mna nimekuwa katani. Unibebe kwenye trekta nimekuwa mihogo. Unanitoa shambani. Hawajui thamani yao. Kwenye nchi yenye asali na maziwa, watu ni mabumunda, watu ni matutusa, watu na magagagigi gogo. Yani yamejazana, halafu hayajali. Yamekumbatia umaskini, utazani umaskini, walizaliwa kuja kuwa maskini. Jamani, jamani, amkeni tukaichukue hii nchi. Kwa makampuni yaliyovunjwa mikataba, deni la taifa, zile pesa zilikopa kwenda kulipa hayo makampuni yaliyovunja mikataba kwenye nchi yetu. Sio kwamba walienda kukopa eti waje kutujengea barabara na vitu vingine. La hasha, ni uongo mtupu. Wamekopa ili kwenda kulipa madeni ya makampuni yanayowadai. Mnafumba macho ya nini? Tusimung'unye maneno. Deni la taifa trilioni 100 na ngapi hilo, wamekopa kwenda kulipa makampuni, wameenda kufidia makampuni yanayotudai, na sio kujenga miradi yetu, sio kujenga barabara, sio kuleta mahospitalini madawa. Hakuna. Tutaendelea kufa.
Kaka Tanzania wa mbona umenyamaza? Hello, kaka Tanzania. One on one mute. Acha we G3, mute mic. G3, mute mic. Mariam, one Mariam. Hey Mariam. Nashusha G3, ongea. We umesema una swali. G3 hapo ongea.
Yeah, habari za saizi ndugu zangu. Kipekee nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwingi wa rehema wa kuendelea kutupigania. Mimi nilikuwa na maswali mawili au matatu kwa kaka Sama. Kaka Sama, mimi kiukweli namshukuru Mungu kwa kutuletea kaka yetu Abil kwa kipindi hiki ambapo sisi Watanzania kama tuna majonzi makubwa kwa hasa mambo kwa kuwapoteza mashujaa ambao waliotutoka. Sasa je, juzi kati tumemexpose na nili kaka yetu ndugu yetu Abil. Sasa muoni kwamba usalama wake unakuwa mdogo vipi kuhusiana na usalama wa ndugu yetu? Manake vitu anavyovizungumza ni very sensitive na vitu ambavyo vina mantiki, lazima na sisi tujali swala la usalama wake. Swala la pili, mi niombe kwenye strategy tunapozidi kuendelea, wakati mimi ni mfuasi mzuri wa kaka Abili anapozungumza kila mara huwa nakuwepo namsikiliza. Wakati tunaendelea kwenye strategies, kuna video au sound alisema kwamba ambazo tukizionyesha zinaweza zikachachua watu wakatoka kwa wingi. Mimi nilikuwa naomba wakati kipindi tunasogelea katika hizo tarehe, kabla tarehe kadhaa kusogea, nadhani ili kuendeleza ile influence hata wale watu ambao walikuwa hawataki kutoka wakiziona zile video, itatusaidia sisi kuangalia kuwepo na watu wengi. Kimsingi hii ni Tanzania yetu. Umaskini huu tukiamua kutoka tutakuwa tumekubaliana na umaskini. Tukiamua kutoka ndio tutaenda kulikomboa taifa letu. Asante sana.
Nimemsikia alivyouliza kwanza kuhusu picha za Bili, ni yeye mwenyewe kasema, sio sisi. Maana mimi nilikuwa na, of course mimi nilikuwa nayo siku nyingi tangu nimemjua, kwa sababu ilibidi anitambulishe kwa sababu kuongea na mtu umjui na yenyewe ilikuwa ni ngumu, umenielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa namjua muda mrefu, alinionyesha na kunithibitishia, akaniambia kama uniamini nipigie video. Umenielewa? Na juzi wakati yuko Uingereza na penyewe napa alipiga video. Na kuna video nyingine nilikuta amepiga, lakini mimi nikawa sipo. Kwa hiyo mimi mwanzoni nilikuwa naogopa of course. Nadhani niliwatamkia siku moja kwamba simuonyeshi mtu labda mpaka nife. Nakumbuka niliwaambiaga neno kama hilo. Lakini kwa nini yeye kaamua kujitambulisha? Kuna picha moja ilianza kuvuma kwamba ni yeye, jamaa mmoja mrefu mrefu hivi. Ikaenezwa kabisa, oh, kijana huyu si nini anadanganya watu. Sasa ndo akaamua kupunguza hiyo rumors, kwa mara kuna wakina nani huko wanasema kwamba sio mtu, kuna wengine walikuwa wanasema huyu sio mtu, huyu si ni AI. Sasa sijui AI gani hilo linaongea vile linajibu AI linamjua mpaka mafere. Sasa mimi nilikuwa nashangaa. AI linajua yani mpaka majina ya watu, unaona. Sasa yeye ndo akasema basi iwekeni hadharani, ndo akamtumia Nurvas na mimi akawa amenipa nikawawekea pale pale kwenye live. Kwa hiyo yeye mwenyewe nilimuuliza vipi kwa usalama, akasema mimi sina wasiwasi. Umeona? Sina wasiwasi kwa sababu na kijana naye sikasomea hayo mambo. Akasema mimi sina wasiwasi kabisa, kunijua acha wanijue. Kwenye hilo kwa kweli siwezi kuliingilia hilo, yeye mwenyewe aliamua kufanya vile. Lile la pili kama limenitoka kidogo, hebu gusia tu kidogo tu, nilikuwa nimelishika lakini unajua umri.
Nilikuwa nasema strategies ambazo kaka Abil alikuwa akizungumza, akasema hivi nikitoa baadhi ya ushahidi ambao hata yes.
Okay, nimekumbuka.
Thank you. Asante sana.
Sasa hii kuhusu ile mimi naona na lenyewe naweza nikasema labda ni mwangushie yeye tu, yani alafu na vile vile ile natakiwa tujadiliane na sisi, mbali na yeye na sisi pia tu kwa wingi wetu, je, tuko tayari? Kwa sababu yeye alikuwa amedai yeye kwamba ile iwe nzuri siku ya kuitolea ushahidi kule The Hague, ya kwamba iwafanyie kama surprise wauaji, kwa sababu anazo voice ya muuaji, anayo video, simu zote, yule muuaji wakati anawasiliana na wale watu na wale wanaojibu wote. Sasa alisema hii kidogo kwa tuiache ache hapa iwe kama kombola la kule kule kwenye kesi. Sasa lakini zaidi tutamuuliza yeye, lakini hakuna siku aligusia akasema hivyo, yani liwe kama kombola, yani kama surprise. So wamezoea kuonaona yale ya kuona na nini kumbe na hiki, umeona, ndio aliigusia. Lakini nakumbuka siku zile wakati anataka kuiongelea ni kama alilia vile, akashindwa kujizuia, tukamzuia, akafunga na live. Nadhani mnakumbuka. Yani anasema kwamba ukitazama ile video unafadhaika moyo sana, yani unaweza hata viungo vikapoteza mwelekeo. Na mimi mwenyewe nimekataa, nilikataa nikamwambia usije ukanitumia, kwa sababu na mimi ni mmoja katika watu dhaifu wa vile. Yeye akasema basi ataitumia kule, kwa sababu kaishaipeleka kule kwenye kiapo, iko kule, kwa hiyo anataka aitumie kule. Sasa lakini uzuri zaidi tutamuuliza akija jioni, tutamuuliza yeye kama yeye atasema yuko tayari na nyie wenyewe muafiki, lakini mi nadhani ndio itakuwa hivyo, na nyie wenyewe mkiafiki sawa, kama vile mlivyoafiki kwamba ile picha zake zionyeshwe. Yeye sisi tulikataa wote, lakini yeye mwenyewe mwenye picha ndo akaja kutengua ule, wekeni tu, umeona. Ndo maana yeye alisema aiache ache kwanza, siku akimpa ile warrant ya mama kuitwa mahakamani aitumie vizuri. Sasa mimi ndo maana nikasema nisimuingilie, labda inaweza kuwa silaha nzuri, kwa sababu kuna kesi, kuna wakati mwingine kwenye kesi ukionyesha picha mbaya mtuhumiwa wakati huko kizimbani akiiona ana shock, anapoteza hata mwelekeo wa kuzungumza. Unakuwaga ni silaha mojawapo kwa kumteka mtu. Kwa mfano kama mliona jana alikuwa anahojiwa yule kijana wa UVCCM wa Bukoba aliyesemaga kwamba polisi msihangaike na wao vijana, tutawapoteza, tutawapoteza. Jana Odemba, kuna mtu anapiga kelele, kuna mtu anapiga kelele, sijui nani.
Osman, mute your mic.
Brown sio Osman.
Osman, mute your mic.
Awe hapa anaitwa Brown Brown. Tembeza nyundo tu. Alafu ungeitoa automatic, ungeitoa automatic inaleta mamluki sana. Unapandisha mtu kwa kumdonoa we mwenyewe. Ukimuona tu pa unashusha pa.
Kaka Sama, hata usijali, nipo hapa makini, nimepiga nyundo hatari, hata usijali. Ameseti mwanzo, maana akifungua mpaka live tena ndo ataiweka ile kama design yako unaiweka. Nipo hapa kaka, usijali.
Mimi mwanzoni ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa inapanda mtu mengine linafika tu koma mayo alafu linashuka. Umeona? Sasa inakuwa tabu. Basi ndio hivyo, jamaa alikuwa anaonyeshwa video. Sasa wakati anaonyeshwa wakamsurprise, wakamuonyesha kale kakipande ambako aliongeaga kwamba tutawapoteza. Odemba akamuuliza huyu ni nani? Ni wewe? Akakiri ndio. Haya maneno mbona umeongea hapa? Unaweza ukayathibitisha? Eti anasema mbona mmechukua maneno mafupi? Yaani ni kama panic fulani. Kwa hiyo hiyo ni silaha sana ya adui. Adui ukimuonyesha kabisa huyu hapa unayeua si ni wewe. Akwepi. Umeona? Labda yeye kaiacha silaha hiyo kwa ajili hiyo, lakini tutamuuliza kama na yeye ataamua kuionyesha sawa. Umeshaona? Kwa sababu anazo picha nyingi tu, anazo nyingi tu za satellite za nini ambazo hajawahi kuzionyesha. Anazo voice hizi ma voice haya ambayo anawahoji wengine walikuwa hawajui, anayo.
Yote atayatumia kule. Umeona? Kwa hiyo nadhani jibu lako litakuwa ni hivyo, lakini tutamuuliza na yeye na nyie wadau wenyewe mtaafiki kama kweli itolewe au tuiache iwe silaha ya kule ICC. Ni hivyo basi, mimi nadhani jibu ndio hilo.
Kama tukukute kabla hujaanza kuongea kakaangu, kabla bado hujaanza kuongea, jamani, mlo hapa chini tunapendaneni na wote ni wanafamilia.
Ngoja nimalizie.
Nachoomba mpunguze comments, kutap tap screen pia na makopa kwa wingi. Hii inasaidia live inakuwa na mvuto na inazidi kuwa strong, inaonyesha kana kwamba hapa kitu ambacho mnajadili ni kitu kizuri. Kwa hiyo punguzeni komenti, wanafamilia, punguzeni komenti, tap tap screen na makopa. Tukukute, endelea.
Muda mwingine hilo swala litakiwa tusimfikishie kabisa Abiri, kwa sababu video na matukio yaliyofanyika hakuna Mtanzania ambaye hakuona, na hata yeye mwenyewe ile siku alisema ICC wamemshauri hiyo video, baadhi ya ushahidi mwingine ambao yeye ameupata kutoka kwenye satellite asiwaoneshe kwanza wananchi, zitakuwa ni surprise kwa ajili ya kumaliza kabisa kazi yetu ya kesi iliyoko ICC. Kwa hiyo tupunguze sisi, na sisi wabongo bana kwa umbea. Haya bana, tuendelee. Aise, nilishushwa sijui ni network. Nilikuwa nazungumzia sijui tutoke huko nilikokuwa nazungumzia. Mimi naendelea kukazia hivi. Watanzania, hii nchi hatukustahili vijana kutelekezwa mtaani kwa kukosa ajira. Hii nchi hatukutakiwa kuwa mabodaboda ndo ajira kubwa kwa vijana. Hii nchi hatukutakiwa hata kidogo machinga machinga wale wanaotembea na vitoitoi wawe wengi, hatukutakiwa hata kidogo. Hii nchi ilifaa iwe na viwanda vya kutosha. Hii nchi ilitakiwa iwe na uwekezaji. Makampuni kama hayo 20 yaliyovunjiwa mikataba yangekuwepo hapa, kila kampuni likaajiri mfano kila shirika likaajiri labda mfano watu 1,000. Watu 1,000, 1,000 mara 20 ni watu wangapi? Ni watu wangapi? Zaidi ya watu 200,000 wangepata ajira. Zaidi ya watu 200,000, ndugu zangu wa Tanzania, zaidi ya vijana 200,000 wangepata ajira, wakastaafu, wengine wakaingia, wakastaafu, wengine wakaingia, hivyo.
Leo hii makampuni kama hayo yanalipwa pesa zetu ya kukatisha mkataba ili mtoto wa rais akale bata, akale bata la happy birthday Ulaya, ili mtoto wa rais aachiliwe, ili mtoto wa rais aachiliwe, aachiliwe kule alikoshikwa kule China na madawa ya kulevya. Yaani mtu mmoja anaiathiri taifa nzima, anaathiri maisha ya vijana waendelee kuwa maskini zaidi ya vijana 20,000. Alafu sisi tunalizika hapa eti chakula chetu kipendwa eti ni utumbo wa kuku na miguu, ndo mboga ya Mtanzania. Dagaa ndo mboga ya Mtanzania. Yaani Mtanzania akisikia kama sasa hivi tumepanga hivyo maandamano, Mtanzania anajiandaa kwenda kununua unga, dagaa, maharage. Tungecheka kwa mashine. Tumetangaza maandamano, watu tunawaambia waweke vyakula ndani. Watu tunawaambia waweke vyakula ndani. Watu wanajiandaa kwa akili zao kwenda kununua unga, dagaa na maharage, wakati wao wanakula vitamu vinono, wanakula manyama, wanakula vyakula ambavyo hata wewe hukuwahi kuviona kwa macho yako. Kwenye nchi yenye asali na maziwa, wanaoifaidi ni watu watatu wanne. Sisi tunaendelea kuwa maskini kama anavyosema Uncle Sam. Wanoa visu wengi mitaani, wauza njegere, sijui njegere, sijui nini. Umelala zako jioni au asubuhi, unasikia mama anapita, wai njegere, wai njegere. Sasa unajiuliza, na huyo mama zikianza kampeni unamuona na kanga zake, CCM mbele kwa mbele, unasema kubaba, kuendelea kusema mbele kwa mbele, kampeni ziishi, urudi kwenye njegere, mbele kwa mbele mbele kwa mbele, watu wanatembelea mbele kwa mbele, watu wanatembelea V8. Wewe unabebwa kwenye trekta kama katani, unabebwa kwenye trekta kama mihogo. Wenzako wanabebwa kwenye ma V8. Sasa hivi amebadilisha, anabebwa na Range Rover ambayo hapa Tanzania hayapo, anamiliki yeye tu rais. Wewe unatusumbua kila siku njegere njegere, miaka inakatika ni njegere njegere, miaka inakatika ni njegere njegere.